Ni tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa. Nikukaribishe kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kupitia namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa sehemu ya kwetu kwa kutazama udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Lakini kikubwa usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho unakisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Tufuate pia Facebook, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Instagram ni Toka Zamani underscore TV, lakini Twitter pia ni Toka Zamani underscore TV. Ungana nasi katika familia yetu ili wanapata habari pindi zinapojitokeza. Moja kwa moja tuanze rukuzi Jumanne leo kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Uingereza ya muahidi Rais Samia uwekezaji Tanzania kutoa msimamo tabia ya nchi leo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Gazeti la Habari Leo limeandika China yakabidhi dozi 500,000 za chanjo dhidi ya korona. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Halmashauri 76 zapewa mwezi mikopo 10%. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika serikali yazindua rasmi nembo kauli mbiu miaka 60 ya uhuru. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini gazeti hili pia limeandika kasi ya utengenezaji chanjo ya COVID-19 EAC yaongezeka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Wapinzani waikubali kasi ya Dr. Mwinyi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hapa ninalo gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe limeandika machinga ngoma ngumu waibuka na mbinu mpya kuendeleza biashara, wazua vurumai na mgambo. Makala awatuliza bodaboda, aeleza kinachoendelea Dar Mwanza nako bado. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika muuza mbege mawakili wa utetezi walivyoumana ni katika kesi ya kina Mbowe, aeleza washtakiwa walivyokamatwa, abanwa kwa maswali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3. Juma Duni kumrithi Maalim ACT, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini kikao hapa kuna picha ya Rais Samia akiwa na viongozi mbalimbali. Gazeti la Mwananchi limeandika mahakama yaonyeshwa video fedha zilivyobebwa katika boksi kutoka benki. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Hii ni kuhusiana na kesi ya Sabaya. Pata nakala yako. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, jicho letu sasa ni katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lenyewe limeandika miaka 60 ya uhuru hapatoshi, Rais Samia kushusha shangwe la mafanikio uwanja wa Uhuru. Serikali yazindua nembo rasmi yenye picha ya baba wa taifa kupambwa na marais viongozi wa mataifa ya Afrika dunia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Dr. Mwinyi alivyoleta mabadiliko SMZ. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 11. Gazeti la Uhuru limeandika mfanyabiashara wa Mbege naye atoa ushahidi kesi ya Mbowe na wenzake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa Rais Samia kuhutubia Scotland leo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika mikoa 10 vinara wa chanjo ya Uviko 19 hadharani, shehena ya chanjo 500,000 ya wasili nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Mafanikio ya miradi ya uwekezaji Zanzibar. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Ninalo pia gazeti la Nipashe mikononi mwangu, lenyewe limeandika video maburungutu fedha za tua kortini ni ushahidi dhidi ya Sabaya madai ya kuchukua fedha benki zikiwa kwenye boksi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika kibano shahidi kesi ya Mbowe saini maelezo kutofautiana. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Chanjo korona dozi 500,000 kutoka China za wasili Dar. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika Azaki zatoa neno kufukuliwa kwa kabuli mwili wa mwenye ualbino. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. NEMC akiri ujenzi mabondeni tatizo sugu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Nipashe pia limeandika EWURA waanza msako wa vituo maduka bubu kuuza mafuta nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Nipashe michezo limeandika Yanga Ruvu ni zaidi ya pira sambusa leo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Tukiachana na gazeti la Nipashe, tutazame sasa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika historia nyingine, bandari Mtwara, meli kubwa ya makaa ya mawe ya tia nanga kusafirisha kwenda India, ina urefu wa mita 183 na uwezo wa kubeba tani 33,000. Meneja wa bandari asema punguzo la 30% ya tozo inavutia wafanyabiashara kutumia bandari hiyo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Shamra shamra miaka 60 ya uhuru usipime. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Wanaochanja Sinopharm watakiwa kumalizia dozi ya pili. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. ASA yaanza kusambaza mbegu zinazohimili ukame. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti lenyewe limeandika njooni muhesabu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa ndani. Ligi kuu bara leo ni Yanga versus Ruvu Shooting, uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika kocha Simba nusu bilioni, Barbara Tamba wako makini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aucho makombe yanakuja, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini vita ya Redondo Fei Toto Stars, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara leo Jumanne, Azam FC versus Geita Gold ni saa 2 usiku. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mabosi Simba wavamia vyumba vya wachezaji, tamko zito latolewa. Lakini pia gazeti hili limeandika GSM yafanya kufuru Yanga, mastaa wote wanunuliwa magari. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti. Ni Yanga versus Ruvu Shooting ni leo saa 1 kamili usiku. Moloko ampoteza Kisinda Yanga. Man United yatimua kocha Spurs. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Sport Extra limeandika sifa za kocha mpya Simba ni hizi hapa. Jina la kocha wa Neymar limo ndani ya habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Sport Extra limeandika mechi kali UEFA ni Atalanta versus Manchester United, Liverpool versus Atletico Madrid. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne leo. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV.